Sana
Ndiyo.
yanayoendelea ni hayo huko duniani.
Ninashukuru mimi kwa taarifa.
Sasa kabla sijakuacha ndugu yangu, niendelee kumalizia kidogo kinachoendelea, maana tujaongea muda mrefu kidogo.
Naam. Asante. Ndiyo. Kabisa.
Sasa Hamas ambao tunawaita kama ni wazee wa Gaza, wazee wa Gaza wale Hamas, taarifa za Pentagon zimewaza kwamba 30% ya Hamas wameuawa, lakini Hamas kama Hamas wanapinga hilo, wanasema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwani wanajua sisi tuko wangapi?
Gaza.
Kifupi ni kwamba Mashariki ya Kati pale Israeli peke yake tu, kwa sababu aliamua kuchokoza moto,
Ndiyo.
aliamua kuchokoza moto. Alifikiri ni kama zamani ambao nchi ndio zinachangia. Sasa hivi sio nchi, yaani nchi zimekuwa ni vibaraka wa Marekani. Wamesema hivi, Hamas tarehe 7 mwezi wa 10 2023 hawakuwa na lengo la kuua raia. Ile Operation Aqsa kikubwa ni ardhi yao ambayo imechukuliwa kwa miaka mingi. Kikubwa ni uhuru wao ambao haupo kwa miaka mingi. Kikubwa ni uhuru wa kuabudu pale Jerusalem. Kikubwa wamechoka, wamechoka, wamechoka na ukandamizaji, wamechoka na ukandamizaji
Ndiyo. Wamekandamizwa kwa muda mrefu sana.
kwa muda mrefu sana, miaka 75 wamechoka. Kwa hiyo sasa haijalishi ndege hatuna, haijalishi vifaru hatuna, haijalishi hatuna uchumi mkubwa, haijalishi, popote kambi, popote kambi, popote kambi.
Ndiyo.
Na Israeli amejipambanua, ameichakaza ndiyo Gaza, 70% ya Gaza haifai, ameiponda ponda kama chapati, lakini bado Hamasi wako vizuri, bado wanapigana hivyo hivyo mpaka mwisho. Lengo la Marekani na Uingereza na Israeli na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya ni kuondoa utawala wa Hamasi pale Gaza. Wanataka utawala mwingine, wanataka mfumo mwingine, wanataka utawala ambao hautakuwa kitisho tena kwa Israeli, kwa sababu as long as Hamas wapo pale ni kikwazo, ni kikwazo kwa usalama wa Israeli, ni kikwazo. Hamas hawezi kumwacha Myahudi salama hata siku moja. Wahuthi hawezi kuacha huyu salama hata siku moja. Islamic Jihadi, Mujahidina na makundi mengine yote hawawezi kumwacha Myahudi hata siku moja, kwa sababu wanasema kwamba wameteseka vya kutosha. Baadhi ya maoni ya Umoja wa Kimataifa wakasema wazi kabisa, basi kama Vladimir Putin mwenyewe haisema wazi ya kwamba basi wapeni Palestina uhuru wao, wawe huru
Ndiyo. Iwe nchi huru iliyojitegemea yenye mifumo yake yenyewe huru.
kama ilivyoamriwa 948 47 na Umoja wa Kimataifa. Benjamin Netanyahu aka Bibi huyu ambaye kwa sasa ndio gaidi namba moja duniani, maana ameua watoto 13,000.
BB.
Vita vya Urusi tangu vianze wamekufa watoto 700 na vina miaka miwili, lakini vita vya Ukraine vya Gaza wamekufa watoto 13,000, miezi 5 mpaka 6, 13,000 wamekufa watoto 13,000. Wengi wao ni wanawake pia na wakina watoto na wakina mama, ndio wengi wao.
Kumbe ndio maana kwenye uchaguzi huo ilikuwa wamemfanyia mipango Netanyahu warudi, kwa sababu walikuwa wanajua wanachokifanya.
Si misimamo yake mikali wa ovyo yule, yani yule kwa Wayahudi wale wenye misimamo mikali, yule ndo mzalendo wao. Yaani anachokifanya hivyo anapigiwa makofi mengi, ndio mzalendo wao. Na amesema atawafuata Hezbollah, atawafuata Hezbollah. Amesema mpaka hakike kwamba maadui wote wanaoizunguka Israeli wote wameisha. Hii kampeni ni kampeni ya muda mrefu. Lengo la Wazayuni ni kuwafuta Wapalestina. Lengo la Wazayuni katika vita hivi ni kuua watu 100,000, ndio lengo lao. Bado kidogo sasa hivi wafike 30,000, bado kidogo.
Hatari.
Wiki hii inayofuata kama wataendelea kuwa vipofu na kuiacha Mwenyezi Mungu watafika 30,000. Siofii kama nyie mtaabudu masanamu. Mimi siofii nyie kuabudu masanamu badala yangu.
Badala yangu
Mimi siofii hiyo. Mimi nahofia kama nyie mtaipenda sana, mtapenda sana ya dunia, na mwisho wa siku mtauana
dunia kafikia wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe. Wala Mtume Muhammad alikuwa hana hofu ya kwamba eti tutakuja kuabudu watu masanamu. Hiyo alikuwa hofu yake. Hofu yake kwamba watu watapenda sana ya dunia, na mwisho wa siku wataanza kuuana wao kwa wao. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo Saidi Mohamed Omar, ndugu yangu, bado Mashariki ya Kati kuna waka moto.
Naam, Mwandagasya.
Bado Irani naye juzi kati hapa tena kalipa kisasi, kapiga kombora moja. So Irani, kundi linaloungwa mkono na Irani, Resistance Army of Iraq, wameua wanajeshi watatu wa Marekani na kujeruhi 40 kusini mwa Jordan. Kuna kambi ya Marekani pale wameua. Na hivi ninavyozungumza, Marekani ameidhinisha Marekani kwamba vikundi vyote ambavyo vinaungwa mkono na Israel na Irani vishambuliwe. Ameidhinisha hii leo. Sawa? Na hivi ninavyozungumza na wewe Saidi Mohamed Omari, ni kwamba Israeli ameua maafisa karibia watu mpaka watano huko nchini Syria.
Naam.
Kumbuka Syria kuna kambi ya Irani pale, yako makundi yanaungwa na Irani pale. Vita vimesambaa, vita Israeli, vita Gaza, vita Hezbollah, vita Syria, vita Yemeni, vita katika ukanda Bahari Nyekundu, vita duniani, vita nchini Urusi na Ukraine. Sihofii kwamba nyie mtaabudu masanamu, ninahofia mtapenda sana ya dunia. Mwisho wa siku kuja kuwa ndio kama hivyo namalizana sasa hivi ndugu yangu Saidi Mohamed Omar. Kwa hiyo kwa kuyazungumza hayo, tulizungumza kama yajayo kwamba Vladimir Putin ulisema mwenyewe jana na juzi ulikuwa unazirudia audio zako, nimezipandisha upya kwenye channel ya Mpoki Buya, nimezipandisha upya zikae pale juu, maana ni elimu kubwa ambayo inatakiwa mtu akumbushwe mara kwa mara.
Naam.
Kama kusikia mwanzoni kabisa ukasema kwamba halipo taifa hivi vita wasahau kwamba wanaweza kumshinda Vladimir Putin.
Ni kweli.
Taarifa ni kwamba imeshindikana kumshinda Vladimir Putin, isipokuwa tu Ukraine anajaribu kumwadhibu Vladimir Putin pembeni, mara akatuma makombora, mara akafanyaje, lakini kichapo ambacho kinatembea huko nchini Ukraine ni zaidi ya kile kichapo ambacho kinapigwa pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Myahudi na Urusi ameongeza maeneo mengine. Na Umoja wa Ulaya kwa nyuma wao wameshaidhinisha bilioni 54 nadhani euro zile kwa ajili ya kusupport Ukraine. Maana ni kwamba bado ngoma inogile, bado ingoma jinogile, bado indama jali mwenda, yani ni kimbembe nguru mbembe, yani mambo ni ya moto. Na wameamua kwa kuwa wameona njia pekee ya wao zaidi ya kutatua changamoto zao ni kuuana.
Ni kumaliza.
Wameona wao wenyewe wamekaa chini, wamekubaliana kutokukubaliana katika mambo ya bwana ni ya kwao yale. Yaani wamekubaliana kutokukubaliana katika mambo ya kwao, wakaona njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao ni kuuana, wameamua kumalizana. Basi na sisi huku duniani huko tuko mbali kabisa huku mwa dunia, upeo wa macho yao tunapenda sana wangekuwa na amani, lakini sasa wameamua wao kwa wao kwamba sheria ndio kila kitu.
Ndio. Ndio.
Wakati sheria inasema hivi, alipokuja Yesu kama sikuja duniani kwa ajili ya kufanyaje, kutengua agano la kale, bali kulitimiliza. Akasema kwamba hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki kupitia sheria, bali kwa imani.
Ni kweli.
Yaani huwezi kuwa mkamilifu kwa sababu waliosema msizini walizini,
Waliosema msiue waliua
waliosema msiue waliua. Kwa hiyo kumbe hakuna mtu yeyote anayeweza akadumu kwenye sheria, hakuna.
kabisa.
Sheria ipo kimwili zaidi, ni mambo ya kibinadamu. Ndio maana Afrika Kusini walikwenda mahakamani kawaambia watu, jamani, huyu Afrika Kusini hizo sheria wametunga Wayahudi.
Hiyo mahakama wameanzisha Wayahudi wenyewe. Mfadhili mkubwa ni Myahudi hizo mahakama hizo. Hakuna kitu hiyo mahakama itafanya. Hao ni washereheshaji tu. Wametoa hukumu.
Kabisa.
Siku ambayo wametoa hukumu, ICJ ikasema kwamba tunaitaka Israeli iruhusu misaada Gaza. Tunaitaka Israeli iache mara moja kuwa raia. Tunaitaka Israeli hivi na hivi na hivi. Siku ambayo ICJ wametoa hukumu ndio siku ambayo Myahudi akaua watu 174 ndani ya Gaza. Saidi Mohamed Omari, ndugu yangu, tuendelee kuiombea dunia amani.
Ni hatari. Amen.
Na sisi huku tuliko, sisi tuishi kwa amani, sisi tuliko huku,
Amen.
kwa sababu sisi amani ni mimi na wewe, yule na wale.
Ndio.
Amani inaanzia nyumbani kwetu, katika mazingira yetu, katika familia zetu, tunavolea watoto wetu, tunavyoishi na watu wetu, tuwafundishe kuhusu amani na upendo usio na kikomo. Ndio maana akasema mpende kwenye baada ya Yesu kutengua Torati, ambao Torati iliwaagiza Wayahudi wawachukie majirani zao, wawachukie Mayahudi.
Kabisa kabisa.
Akasema hapana, hapana, mpende jirani yako.
Tende
Yaani msilipe wema kwa ubaya, ubaya ulipo kwa wema.
kweli,
Msiwachukie, wapendeni majirani zenu, wapendeni maadui zenu, wapendeni. Ile sasa ni imani.
kwa sababu nafikiri ingelikuwa wanaishi hivyo, wewe unafikiri kungekuwa na ugomvi? Unajua kuna vitu Mwandagasya ni vya kawaida kabisa. Je, majirani mnapendana, mnasaidiana. Wewe ukitoka kitu, yani wewe imagine jirani yako umejenga nyumba hapo, una jirani yako, ukitoka kama una mifugo yeye anaizingatia, anaifungia. Kitu chako akijakaa vizuri amekiweka sawa, hivyo una tatizo naye?
Hapana,
Mnaweza mkagombana?
hapana,
Hata watoto wako wanaweza kwenda pale wakaenda kula, watoto wake wakaja kwako wakala.
ndio, ndio.
Sasa kwa sababu wameacha misingi, wenzetu wamefikia hapo walipofikia, kwa sababu hayo yaliyoagizwa wamekiuka.
Wamekiuka
Na ukikiuka madhara yake ni makubwa sana, kama hayo tunayaona.
Saidi, ndio.
Na hapo bado kinachonitishia mimi hapo bado, kwa sababu tayari nilichoona mimi, huu ugomvi unatoka tayari kwenye udhibiti wao. Huu ugomvi unatoka kabisa kwenye udhibiti wao. Ina maana huu ugomvi sawasawa, umesema ngoja tu niwashe sehemu fulani nyumba yangu nichome hapa ili tu nifurahishe hivi, niseme ilitokea majanga nitazima. Alafu ukaja upepo sasa, ukadaka banda, ukadaka upande wa pili, wa tatu. Kwa hiyo jinsi ya kuzima hautaiwezekana. Kwa hiyo ugomvi huu umetoka kwenye udhibiti huu.
Saidi Mohamed Omari aka Mutso,
Naam,
nitangulize zangu shukrani kwako,
asante, nami nashukuru.
nisaidie kuwasalimia wakulima wote kwa kusini.
Amin.
Na mimi nilikuwa nimeenda kulima huko Mbeya mananasi,
Amina. Mwenyezi Mungu azidi kutujalia sana.
nimeshalima, nimelima sana, nimemaliza, nimerudi mjini kuendelea na majukumu mengine ya kulijenga taifa.
Amina. Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia sana, wasalimie sana akina mwali na mzee wetu pale.
Isaya Benson
Kuna siku kwanza, kuna siku ilitakiwa nizungumze naye pia
Mwakilembe,
Mwakilembe na bwana nani la ya Santiago.
Santiago. Basi mimi kesho tukipata nafasi muda wote